Letu la Kiswahili kwenye sehemu ya Longalonga. Kama kawaida tuko nao walimu wetu hapo wa Kiswahili Nuhu Bakari na Munene Nyaga. Sasa wiki hii kulikuwa na yule waziri wa kigeni kutoka taifa la Tanzania Palamagamba Kabudi. Hebu tumsikize alivyosema.
Rais Magufuli anasema anawapongeza wa Kenya kwa kuepusha shari na kuleta shere, kwa sababu hongera anapewa mwanamke. Na kwa wanaume wote wa Kenya ni wape kongole.
Tuanzie na hapo alipokwamia.
Naam.
Wanawake wanapewa hongera, wanaume wanapewa kongole. Ni kweli si kweli?
Sidhani kama ndivyo hivyo inavyofaa kuwa. Majina hayo ya Kiswahili aliyasema profesa, majina mazuri sana ya Kiswahili, lakini kwamba hongera ni kwa wanaume, wanawake, alafu kongole kwa wanaume, mimi naona mtihani. Maanake haya ni majina mawili ya Kiswahili yaliyo na maana sawa, isipokuwa jina moja limezoeleka kutumika kama vile pongezi na hongera. Lakini kongole ni jina la Kiswahili kikae.
Kiswahili kikae ndio kumaanisha nini?
Kiswahili ambacho kilichokuwa kinatumiwa kitambo, jina kongole si Kiswahili cha kawaida. Kama vile asali ndiyo uki. Ni majina ya Kiswahili. Moja asali la kawaida, uki Kiswahili cha kikae.
Kile cha zamani.
Chumvi na munyu. Chumvi ni Kiswahili cha kawaida, munyu Kiswahili cha kikae.
Nadhani mimi kwangu, mtazamo wangu, haya maneno kwanza hayana jinsia. Moja kisawe chake kwa Kiingereza ni congratulations. Moja ni thank you. Hongera ni congratulations. Kongole ni thank you.
Kongole itakuwaje thank you Munene?
Kwa sababu hii, kongole maana ni asante. Ukinifaa kwa jinsi yoyote, nafaa kukupa kongole na kukushukuru, kwa sababu kongole ni shukrani. Hongera wewe kwa kujizatiti na bidii ya kutekeleza jambo na ukafanikiwa, kwa sababu ukijaribu na ukose kufanikiwa, kwa mfano ukianguka mtihani, siwezi kukuhongera. Ulijaribu lakini siwezi kukuhongera kwa sababu hukuhitimu ama hukuwahi ulichokuwa unategemea.
Lakini tuseme hivi kwamba haya majina matatu yanatumika kwa mchango na yanashabihiana sana. Shukrani, kongole na hongera.
Kwa hivyo ukifanya kazi nzuri siwezi kukwambia kongole.
Unaniambia? Kwa hivyo inatumika uwili. Ni kwamba mimi nikikuambia kongole nimekushangilia, nimekuhongera, nimekupongeza Na nimekushukuru pia.
na nimekushukuru.
Sasa asante ni upande ule mwingine. Anayeitika ni kama vile maburuki tu. Kama umepata baraka, jina maburuki ni baraka, umezaa mtoto, umefanikiwa kujifungua mtoto, nikija kwako unasema mabruk. Na wewe unajibu mabruk alaik, lakini sana kukuambia hongera.
Haya. Na kikosi kazi na jopokazi.
Hapo ndo kuna mtihani. Manake zipo force tatu. Ya kwanza ni workforce, nguvu kazi. Ya pili task force, kikosi kazi. Na ya tatu jopo kazi.
Task force,
Alafu kikosi kazi ni brigade.
Yes.
Sana inatumika katika jeshi, ima la nchi kavu, majini au jeshi la anga.
Kwa hivyo tukizungumzia BBI task force tunafaa kusema
ni jopo kazi la BBI.
Nakumbuka hiyo brigade, kwa sababu neno la Kiingereza, ni kikundi ambacho kimefanyiwa mazoezi ya kupambana na jambo. Kwa mfano, nakumbuka kuna fire brigade. Wale watu mazoezi yao ni kama ya kijeshi ili wapambane na Bas.
moto.
Aha.
Ndio.
Haya. Hebu sasa tu, kuna lile shari na shere kwa kifupi tu.
Alipata kwenye mazungumzo kwamba ametuma Magufuli, Rais Magufuli amemtuma ili kuja kujadili swala la kupunguza migogoro, kuondoa shari. Lakini shere tofauti.
Mzaha.
Alivyotumia shere, profesa nadhani alijikwaa kidogo.
Ukitoa shari ulete shere.
Shere ni mzaha.
Umetoa shida kwa leta mzaha. Na ndio hulka ya wanasiasa.
Ndio maana mtu anakuambia unanicheza shere mashirika.
Aha.
Ndio.
Sawa, hebu sasa tuelekee mitaani, kuna lile swali ambalo tulianza nalo, hebu tuwasikize walisemaje.
Hanga ya kuanika nguo kwa kabati au ukutani yaitwaje kwa Kiswahili?
Inaitwa kitanga.
Si ni kishikilio ama inaitwa nini?
Kisikio.
Hanga. Hanga tu.
Ni ile waya ya kuweka nguo.
Mimi najua kwa Kiingereza hang.
Inaitwa uzi.
Kianiko.
Mdubira ni mtu aina gani?
Sina information yoyote.
Ni mtu hana.
Pengine ni mtu ashikiangi kitu.
Kiswahili kigumu kwa kweli.
Mdubira.
Kiswahili ni kigumu sana.
Yule ambaye anaendesha meli.
Ni mtu ambaye mdubira.
Ni mnyanya.
Mtu mkorofi.
Ni mtu mwenye anaaso.
Sijui hiyo.
Mdubira hiyo sijui.
Mimi sina kwambia Kiswahili sikijui.
Mdubira ni mnyanya.
Ni mnyanya.
Hebu tuanze na hilo.
Tusipoteze wakati. Mdubira ni mtu ambaye hafanikiwi wakati wowote anapojaribu jambo lolote. Mtaani wanasema mtu ana nuksi. Ujaribu hili upati, ujaribu hupati. Mpaka watu wanakaa wanasema, mara nyingi wanasema umerogwa. Na ndio unapata kwenye maisha watu wanasema mdubira akipatana na mdubiri maisha yake yako yanakuwa magumu. Kwa sababu mdubiri naye ni mtu ambaye anaamini mambo ya
Kishirikina.
Shirikina. Kwa hivyo ukikosa anakuambia kwa sababu nyanyako alikuwa chongo. Umekosa kwa sababu nyinyi hula bata. Sasa hawaki anamharibu zaidi.
Haya, Bakari, hicho kifaa, hiko kifaa cha kutundikia hicho cha kutundikia nguo.
Naam, Safi safi. Nasema hivi, kuna aina mbili za hanga. Moja unakuta ni mtu kapinda msumari au kuna chombo kilichopinda kama vile kotama sikul ambapo sasa ikija ikiwekwa pale inaitwa kulabu.
Ile ya ukutani, yani
ile ya ukutani ya huku inaitwa kulabu.
Na hii nyingine?
Lakini hii nyingine inaitwa kiango au chango.
Aha.
Ndio.
Kuna wengi wamepata haswa katika mtandao wa Twitter kuna wengi sana walipata.
Ndiyo.
Lakini kuna wale walikosea. Young Deno anasema inaitwa kihangi.
Kihangi.
Joe kutoka Nax anasema ni kihangio. Mwingine hapa anasema ni kibanio. Nadhani anakumbuka ile tulijadili wiki iliyopita.
Mimi hata ningekuwa naunda kamusi.
Aha, ndio zile pale nadhani.
Hizo sasa ndio chango.
Moja ile kulabu. Alafu hii nyingine ambayo ni ambao ndio kiango.
Na mimi ningekuwa naunda kamusi, mtu angeniambia kiangikio, singekataa kwa sababu ni cha kuangika.
Aha.
Lakini kuna mifumo maalum ya kileksikografia katika uundaji wa istilahi.
Mimi nitaunda leo. Niseme kiangikio.
Sawa. Kuna ule wimbo ambao tuliahidi wiki iliyopita kwa tutaujadili, wimbo wa Mbosso waitwa Ate. Kwanza nafurahi anaanza kwa kusema nataka longa na wewe.
Unaona sasa.
Sasa kuna baadhi ya maneno anatumia kama selelea.
Ndiyo.
Kuselelea kufanya nini?
Kuselelea ni wakati unapofanya kitu na kiacha kijipeleke chenyewe. Yaani umeona kama umeingia katika ushirikiano na mtu na huo ni tatizo lolote. Ukiulizwa vipi mnaendeleaje na maisha ya njo? Kwa kweli tunaselelea tu. Yaani mambo yanakwenda shwari.
Na kwa kamusi zingine watakuambia pia kwa maana ya kuselea, yani umekaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata uhusiano wetu hauna haraka.
Aha. Na kuna maneno mawili, uduvi na sangara. Anasema vimboga mboga, uduvi na sangara zote sawa.
Mapenzi yetu haijalishi kama twala sangara ambaye mumuita mbuta Lake Victoria ama twa wala uduvi, vijisamaki vidogo aina ya kamba vya baharini.
Ndio ikazaa jina la Kiswahili slow motion, uduvi mwendo au kiduvi mwendo. Kwa sababu uduvi kidogo, mtu ambaye ni mfupi sana anaitwa mduvi.
Haya, naona tutaachia hapo kwa sasa. Uduvi mwendo, slow motion. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.